Ile mikiki mikiki ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambako mimi pamoja na wewe tuko tunasubiri jambo kutoka kwa Kajala. Sasa watu wengi wakawa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii, jamani, tunatamani tuone hata Kajala akizungumza jambo. Kajala kwa hajazungumza chochote, lakini ameingia kwenye Instagram page yake kwenye story akaandika, "Teach your heart to accept disappointment even from the people you love. Do you know the meaning of this?" Amesema kwamba fundisha moyo wako kukubali disappointment, yani unajua ile mtu hakubali kile unachokifanya, anakukatisha tamaa. Yani pokea tu mtu akija akikataa kile kitu ambacho wewe unatamani kukifanya, hata kama ni kwa mtu ambaye umempenda. Ndivyo Kajala amezungumza, hata kama ni kwa mtu unayempenda, ufunze moyo wako kukubali matokeo yote yatakayokuja, hata kama ni kwa yule uliyempenda. Ni kwa nini amezungumza hayo Kajala? Ni baada ya posti zote za Harmonize ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hakuishia hapo, Harmonize ameendelea kuposti vitu vingi sana, amezungumza vitu vingi sana. Yani in short tunaweza kusema Harmonize yuko kwenye depression. Najua kuna watu wanajiuliza what's the meaning of depression? Depression ni nini? Najua ni maswali ambayo watu wengi watakuwa wanajiuliza. Okay, unajua tukiwa tunazungumza kuhusiana na depression, depression ni ule wakati unakuta wewe umetawaliwa na yale mawazo ya nyuma tu, kujutia, unaona eh? Yaani kujutia zile momenti zote za nyuma, maybe ulispend na watu unawapenda, inaweza zikawa ni family issues, familia, anaweza kawa ni mpenzi, yani issue kama hizo, lakini zote ni nini? Ni depression. Okay, tunatambua kabisa kwamba Harmonize anazidi kusema vitu vingi sana, lakini yeye amesema kabisa kwamba me getting back to the Queen Frida is so important even for the game. Just imagine I'm going to make her my manager. Jinsi alivyo na mawazo makubwa kifikra, akili kashapitia maisha yote, ni wazi atakuwa anawaza future yetu pekee, hakuna hela itatoka toka kimchezo. Her and Chopa TZ na Mjerumani 255 with the big boss at Jembe ni Jembe will be better team ever, traveling every day, happy life is anyone will be jealous. Akakimoji kile cha kuwaza. Imagine Vanny Boy will be my son, no one will play with his music career again. Aka kimoji cha kusupport kwamba yani itakuwa ni mambo ya kusapotiana tu. Afu aka kimoji cha tembo akasema who is ready for the next one after Paranawe? Akauliza hivyo akasema oya, pray for me, pray for her to come back. Aka kimoji cha kushukuru. Sasa sijui, lakini wish the Harmonize ni kwamba kila kitu kiwe solved out, alafu awe na chemistry nzuri na Rayvanny, alafu watengeneze Paranawe nyingine. We remember Paranawe, tunakumbuka ni moja kati ya best song ever, ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri na mpaka sasa hivi ukiingia kwenye historia ya game utakuta Paranawe ni moja kati ya ngoma ambayo bado yanazidi kufanya vizuri. Imekuwa ni moja kati ya story ambayo is the popping story, ni story ambayo watu wengi sana wanaifuatilia. Kwa nini watu wengi wanaifuatilia hii story ya Harmonize pamoja na Kajala? Ni kwa sababu hatukutegemea Harmonize ile ngoma yake Paranawe pamoja na Rayvanny ina viewers milioni 9 ndani ya miaka 3, na tukumbuke it is just the simple one, haikufanyiwa na nilio yoyote wala nini, lakini ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imependwa na mpaka sasa hivi bado ni ngoma pendwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kuna mambo mengi sana ambayo yana go on na tunatamani tusikie lolote kutoka kwenye mdomo wa Kajala, yani kabisa atoe kauli yake, lakini yeye kwa leo ameandika tu hicho hapo. Ni ujumbe wa kwanza kabisa kulinganisha haya ambayo yanaendelea. Na nyuma pia alisema angalia sana udanganyifu, sometimes huwa unaonekana kama mapenzi au kama upendo, yani sometimes manipulation can be taken as love, yani kwamba ule udanganyifu kuna wakati huwa unaonekana kama upendo, lakini kumbe ndani yake ni udanganyifu. So sometimes hata upendo tunaopewa na watu wetu wa karibu sometimes inaweza kuwa ni udanganyifu, hamna upendo wowote. Kwa unaweza kuwa uwe makini sana. Hiyo ilikuwa ni ujumbe wa kwanza wa Kajala, na leo ameandika hayo tena ujumbe wa pili. Sasa sijajua nini kinaenda kutokea, lakini ameonyesha tu kwamba Harmonize asitarajie ndio wala asitarajie hapana, kwa sababu any disappointment inaweza ikatokea kwa watu wa karibu ambao anawapenda. Mimi sijui nini kitatokea, lakini endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia na kutana notification hii inakusaidia wewe kuhabarika na kuwa kabisa wa kwanza kuzipata habari zetu. Bye bye.